DW Habari za Afrika.
London. Mswada tata wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda huenda ukacheleweshwa hadi angalau mwezi ujao baada ya baraza la juu la bunge la Uingereza House of Lords kuishinda serikali na kurejesha masharti ya ulinzi zaidi. Wabunge wasio wa kuchaguliwa kwenye baraza la juu la bunge, wengi wao wakiwa wanasiasa wa zamani na maafisa wa serikali, walipiga kura jana Jumatano kwa mara ya pili kuirekebisha sheria hiyo na kutaka ulinzi zaidi ili kulinda haki za waomba hifadhi. Hatua hiyo ya kuishinda serikali inamaanisha kwamba mswada huo utarudishwa kwenye bunge la Uingereza ambako mabaraza hayo mawili yatajaribu kutafuta maafikiano. Hali hiyo ya nenda rudi inamaanisha kwamba mswada huo bado hautakuwa sheria hadi baada ya bunge kurejea kutoka kwenye mapumziko ya Pasaka, pengine katikati ya mwezi ujao. Nairobi. Madaktari nchini Kenya wamesimamisha utoaji wa huduma za dharura kwenye hospitali za umma hii leo, wakati mgomo wao wa nchi nzima ukiingia wiki ya pili sasa. Maelfu ya madaktari wamekaa mbali na hospitali tangu Alhamisi iliyopita kufuatia madai ya mishahara na mazingira duni ya kazi, licha ya mahakama kuitaka wizara ya afya kufanya mazungumzo na madaktari hao. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Kenya KMPDU Dr. Davji Bhimji amesema madaktari wataendeleza mgomo wao na kusitisha huduma za dharura walizokuwa wanazitoa kwa sababu serikali haionyeshi juhudi yoyote ya kusuluhisha mzozo huo wa kazi. Waziri wa afya Susan Nakhumicha amekiambia kituo cha televisheni cha nchini humo cha KTN hapo jana kwamba tayari ameziagiza hospitali mbili za rufaa kuwapa mafunzo madaktari watakaoziba pengo la wenzao wanaogoma. Accra. Spika wa bunge la Ghana amesema hatua ya Rais Nana Akufo-Addo ya kukataa kuchukua hatua dhidi ya muswada unaowahusu watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni kinyume cha katiba na kwamba bunge litaacha kuidhinisha teuzi mpya za mawaziri. Spika huyo Alban Bagbin amewaambia wabunge jana Jumatano kwamba hatua ya ofisi ya rais kukataa kupokea muswada huo inakiuka katiba na kusababisha msuguano kati ya mihimili hiyo miwili ya serikali. Amesema atasitisha taratibu za bunge za kuidhinisha karibu teuzi 21 za mawaziri na manaibu wao ambao ni pamoja na waziri wa fedha. Ofisi ya rais hata hivyo haikutaka kuzungumzia hilo mara ilipoombwa kufanya hivyo. Ikiwa utapitishwa, muswada huo utaongeza hatua kali dhidi ya haki za watu wa jamii hiyo na watuhumiwa wa kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja nchini humo. Na hatimaye Nairobi. Uchumi wa Kenya unatabiriwa kukua kwa asilimia 6.3 mwaka huu kutoka asilimia 6.1 ya mwaka 2023, ikiwa ni kulingana na Wizara ya Fedha hii leo ambayo imeongeza kiwango cha makisio yake ya awali. Wizara hiyo ilisema mwezi Februari kwamba ilitarajia ukuaji wa mwaka huu wa 2023 ungefikia asilimia 5.5, kikiwa ni kiwango cha juu ikilinganishwa na asilimia 4.8 ya mwaka 2022. Ongezeko hili la mwaka huu pamoja na makadirio hayo ya mwaka uliopita yamo katika mpango wa kiuchumi wa serikali wa kipindi kitakachokamilika mwishoni mwa mwaka 2027. Chini ya mpango huo, sekta ya kilimo, biashara ndogondogo na za kati pia zinatarajiwa kuchangia zaidi kwenye ukuaji huo wa uchumi. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.